Shalom, shalom, shalom. David Adamson. Nimefurahi sana na ni kitu ambacho kinanifurahisha kwa kweli kushirikiana na wenzangu mbalimbali neno la Mungu, na inapendeza sana kupata nafasi ya wewe ulioipata kuweza kusikiliza neno la Mungu, na kama una comment, una chochote unaweza ukashusha hapo chini. David Adamson ni mume wa mke mmoja, ni baba wa mtoto na watoto mmoja na watoto wengine ambao Bwana anawaleta wanakuja. Na kuna mambo muhimu ya kuweza kuelezana siku ya leo. Ninatamani tufahamu maswala au mambo muhimu ya kuzingatia kabla hujaoa au hujaolewa. Na hili jambo ni jambo ambalo ni very practical, ni jambo ambalo ninalifahamu kwa undani wake na pia Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu kuweza kulizungumza. Kabla hatujaingia ndani sana, nataka tuipate picha ya ndoa halisia kwa mujibu wa Biblia. Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 33, mstari kuanzia 23 mpaka 33 nitasoma. Unasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo, katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwake. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi lolote. Kama hayo basi iweni, basi liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Maneno haya ndugu zangu nimesoma ni kwa muda mrefu, takribani ni mistari 11, lakini nikiwa na nia moja tuweze kujua kwa undani Biblia inazungumza nini juu ya ndoa, juu ya mke na mume. Kabla hujaingia kwenye ndoa, ni vizuri kujua unaelekea kwenye ndoa ya aina gani. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa kulifahamu, unaelekea kwenye ndoa ya aina gani. Ni mtu wa aina gani unataka kumwoa, ni ndoa ya aina gani unataka uwe nayo, ni familia ya aina gani unataka uwe nayo. Lakini katika kuyajua hayo, lazima ujue ya kwamba mke na mume ni mwili mmoja na sio roho moja, kwa sababu mke ana nafasi yake, mume ana nafasi yake, lakini utendaji wao ni katika mwili na sio katika roho. Kuna watu wanaona kama nawakwaza hapa. Neno la Mungu limezungumza hapa juu ya ndoa. Ndio maana nikasema lazima kwanza, kitu cha kwanza kukifahamu kabla ya vyote, moja, you must know, you must understand, you must determine what kind of marriage Unahitaji kuwa nayo. What kind of a marriage you prefer to have? What kind of husband, what kind of wife unataka kuwa naye? Mwenye tabia gani? Mwenye namna gani? Mwenye mtindo gani wa maisha? Mtindo gani wa maisha wewe na familia yako mnataka kuwa? Maanake hilo ni la kwanza. Usipolijua hilo, hautajua ni mtu gani unatakiwa umuoe. Lakini kuna mambo ambayo basically kibibilia ndoa imewekewa, pamoja na kwamba wapo wengi wanasema ndoa haina formula, ndoa haina hiki, lakini I want to tell you, ndoa ina formula kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasema kwamba mume na mke ni mwili mmoja. Hilo jambo la pili kulifahamu. Kwanza ujue una determine kitu gani. Pili, jua kwamba mke na mume wanakuwa mwili mmoja na sio roho moja. Tatu, mume ni kichwa cha familia. Manake kama wewe ni mwanamke unataka kuolewa, make sure the man you are going to marry, the man you are going to be married with, the man you are going to marry, awe ni mtu ambaye ana sifa za kuwa kiongozi wa familia. Anaweza kuiongoza familia yako, anaweza kuiongoza future yenu kama familia. Awe ni mtu ambaye anaweza kuwa kichwa, kwa sababu ukiwa na lori zuri kubwa lenye mizigo mingi, lakini kama kichwa cha lori kina changamoto, usukani una changamoto au chochote, basi lori zima haliwezi kwenda kule linakotaka. Hata kama tu lori limevunjika kitu kidogo kama side mirror tu, vile vioo vya pembeni, ujue kichwa hicho chenye matatizo hakitoweza kukufikisha popote. Na kama wewe ni mwanaume, lazima utengeneze quality ya kuwa kichwa cha familia. Lazima ujiulize kwamba kama baba, mimi nitaifanya familia yangu iwe vipi? Nitawahudumiaje? Nitasimamiaje familia yangu? Na mambo yatakuwaje? Wewe ni lazima ujifunze kuishi na mke wako kwa akili, kama ambavyo Biblia imeelekeza kwamba mume na aishi kwa akili na mkewe. Na kwa kujua hilo, manake unapooa hakikisha unaoa mke sahihi ambaye atakuchukulia wewe kama kichwa. Na baada ya kuyajua hayo yote, mambo ambayo nimeyazungumza hapo ni mambo tayari matatu, kwamba kwanza nimeshaelezea, na pili, la tatu hili ni kwamba mume ni kichwa cha familia. Kwa lazima kama umeoa au amini, kama hujaoa au kuolewa, inawezekana pia upo kwenye ndoa unasikiliza, you must understand mume anastahili kuwa kichwa cha familia na sio nafasi nyingine. Kitu kingine, unapaswa kujifunza kuwa mwaminifu mapema kabla ya ndoa. Kabla hujaingia kwenye ndoa, ni lazima uwe umejifunza na umezoea kuishi maisha ya uaminifu. Sio mtu ambaye umezoea kufanya uzinzi, huwezi kukaa wiki moja, huwezi kukaa wiki mbili, wengine hawezi kukaa kipindi fulani, lakini unapaswa uwe ni mtu ambaye umeweza kushinda. Uwe ni mtu ambaye ni mwaminifu kabla ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, ni kweli moja ya kigezo ni tendo la ndoa, lakini inawezekana kwa asilimia kubwa kwamba sio kigezo pekee cha kuidumisha ndoa. Kwa hiyo ni muhimu kujifunza na kuzoea kuishi maisha ya uaminifu kabla ya ndoa. Pointi nyingine ya tano ni kwamba tendo la ndoa si sababu pekee ya kukufanya uingie kwenye ndoa. Nafikiri hii nimeizungumzia kwamba inabidi ujifunze kuwa mwaminifu mapema kabla ya ndoa, kwa sababu tendo la ndoa si sababu pekee ya kufanya uingie kwenye ndoa. Kama unaingia kwenye ndoa kwa sababu tu umeshindwa kuhimili hisia za mwili wako, umeshindwa kujicontrol, wanasema unasikia ugwadu, huwezi kujizuia, manake hiyo ndoa ambayo unaingia unaweza ukatengeneza tatizo. Kwa sababu gani? Upendo na tamaa ni vitu viwili tofauti. Tamaa inaweza kukufanya umuone mtu umeonana naye mara ya kwanza ukahisi unampenda, lakini baada ya kuwa naye kwa ukaribu ukagundua kwamba ulikuwa haumpendi, au baada ya kuwa naye na urafiki wa karibu ukiwa unataka kumpropose ukagundua kwamba sio kwa vile ambavyo ulikuwa ukimtazama, kwa sababu tamaa inapimwa na kitu kinachoitwa muda. Muda ndio unaoweza kutofautisha kati ya tamaa na upendo wa kweli. Now, kitabu cha Samueli wa pili, kwa sababu hii story ni ndefu, nitaisoma kwa ile mistari tu ambayo inaelezea haya mambo yalivyokuwa. Samueli wa pili, kama unasoma utasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15, lakini mimi nitasoma kwa kurukaruka. Nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtenda neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini mwana mfalme unakonda hivi kwa siku kwa siku, hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye mgonjwa. Baba yako atakapokuja kutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi, anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione nikakile mikononi mwake. Mstari wa kwanza wa 10 na wa 11 inasema, Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani, nipe chakula mikononi mwako. Basi Tamari akatoa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni ndugu yake mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili yale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Mstari wa 14 na 15. Walakini yeye hakukubali kuisikiliza sauti yake, yaani Amnoni hakukubali kusikiliza sauti ya Tamari, naye alikuwa na nguvu kuliko yeye, akamteza nguvu akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yalikuwa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Nataka uelewe ya kwamba Amnoni alikuwa anampenda Tamari kiasi ambacho Biblia inasema, ukisoma kwenye mstari wa pili anasema akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake. Inawezekana ukajisikia kumpenda mtu mpaka ukaumwa kichwa na kizunguzungu, mpaka ukawa unashindwa kufanya chochote, unasikia kumpenda kupita kawaida. Lakini inawezekana hata kupenda huko kama ilivyokuwa kwa Amnoni, inawezekana ni tamaa. Kwa hiyo Amnoni alikuwa na tamaa, lakini ukisoma mstari wa 14 na 15, kwanza kuna rafiki, tukiendelea kusoma hapo kwenye mstari wa 4, kuna rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Yonadabu, ambaye alimshawishi akampa mbinu chafu kwamba yule dada ambaye unampenda mwambie baba yako kwamba baba, naomba niletee chakula. Biblia inaelezea kwa kifupi kwamba yule dada alipoleta chakula, Amnoni akambaka. Sasa baada ya kumbaka, pale pale Biblia inasema akamchukia machukio makuu. Namna alivyomchukia, machukio yalikuwa ni makuu kuliko upendo aliompenda mara ya kwanza. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajisikia tamaa, lakini pale ambapo utachukua hatua ya kuzini na mtu, na hili najua wanaume wengi wanalifahamu kwa wale ambao wamepitia hiyo hali, kwamba ulikuwa unamheshimu dada fulani, ulikuwa unampenda dada fulani, ulimuona wa thamani sana, lakini ulipoanguka naye na kuzini naye, umeona ile thamani imeondoka. Wengine unakuta alikuwa anamnyenyekea msichana fulani. Kuna mmoja akaniambia, brother, yani fulani alikuwa ananipenda, lakini sasa hivi mimi ni kama nabembeleza mapenzi, napiga simu mimi mwenyewe, nahangaika hiki na hiki. Ni kwa nini? Kwa sababu ya tendo la ndoa alilolifanya kabla ya ndoa. Kwa sababu unapowaza tendo la ndoa likiwa ndio jambo pekee, ndio tamaa na ndio nadhani ndio jambo la kuingia nalo kwenye ndoa. Wapo wengi wameingia kwenye ndoa kwa nia hiyo, Na baada ya muda mfupi wamejikuta wana ndoa zinakuwa chungu, kwa sababu tendo la ndoa ambalo wameshalipata, baada ya ile tamaa kufikiwa, mapenzi yamekuwa madogo kuliko machukio ambayo mwanaume amekuwa amemchukia mwanamke. Na hili jambo, wapo wanawake wengi wanalia kwenye ndoa zao, wapo wamama wengi wanalia kwenye ndoa zao kwa sababu walidhani kwamba sababu ya kuoana pekee ni swala la tendo la ndoa. Kumbe wakati mwingine inawezekana baada ya tendo la ndoa ukamchukia mtu kuliko ulivyompenda kwanza, kama hukuwa na mapenzi ya kweli toka mwanzoni. Kwa hiyo usioe mtu kwa sababu unatamani kutimiza haja zako, wanasema wazungu conjugal rights, yani zile haki zako za kindoa, haki za kutenda tendo la ndoa, kuhalalishwa. Vijana wanasema tunabanwa, nitakipata kwa hiari. Lakini utakapoingia kwenye ndoa kwa wazo la kusema ninaoa ili niweze kutimiza haja zangu, nataka nikwambie kwamba hiyo ndoa itakuwa ni ndoa ya shida. Inaweza ikawa ni ndoa yenye changamoto. Lakini kwa wale ambao mko kwenye hiyo changamoto tayari, ipo neema ya Mungu kwa ajili yako. Mambo mawili ya mwisho. Biblia inasema Biblia inazungumza kuna sehemu kwamba oeni wake muwapendao. Ule mstari nikiupata nitaudisplay. Ni kwamba unapoamua kuingia kwenye ndoa, hakikisha umeoa au umeolewa na mtu unayempenda kweli kweli. Huyo mtu unayempenda, manake kama leo umeingia naye akiwa mtoto wa watu yuko vizuri, hata ikitokea ajali ya moto uso ukaharibika, labda ulimpendea shepu ikatokea kala sana, shepu imevurugika, ulimpenda alikuwa mwembamba akanenepa, mwingine alikuwa hivi akakonda, alikuwa mweupe sana akafubaa kwa sababu ya maisha. Hakikisha kwamba utampenda huyo mtu kweli kweli, kwa sababu utakapoangalia fakta za ndani yake, maana yake utampenda kweli kweli na ule upendo wenu utadumu. Jambo la mwisho, kwenye hili naomba niongezee kidogo. Unapompenda mtu kweli kweli, factors ambazo zinazopaswa kuangaliwa zaidi, sisemi factor hizi nyingine hazipaswi kuangaliwa, lakini zinazopaswa kuangaliwa zaidi ni inside factors, yani zile sifa za ndani zinatakiwa ziangaliwe zaidi na mtu kuliko sifa za nje. Muoe mtu unayempenda kuanzia unavyomuona kwa macho, muoe mtu unayempenda kuanzia unavyomtazama akitembea, anavyotabasamu na nini, lakini hakikisha kitu ambacho unakichukulia uzito ni characters za ndani, imani yake kwa Mungu, tabia yake, uvumilivu wake na mambo mbalimbali ya msingi ambayo yanaambatana naye kwa ndani, sio kwa muonekano wa nje, sio kwa kipato tu alichonacho, sio tu kwa chochote alichonacho. Sisemi kwamba uolewe binti na mwanamke asiye na kipato, hapana, hilo ni tatizo. Lakini pamoja na kipato, awe na sifa ambazo zitakusaidia wewe kumrudia Mungu baada ya maisha haya. Awe na sifa ambazo zitakusaidia uweze kuishi maisha ya amani kwenye ndoa yako. Awe ni mtu ambaye ana sifa za ndani nyingi nzuri, pengine kuliko sifa za nje. Lakini cha mwisho kukifahamu ni kwamba vitu vidogo vidogo huangusha ndoa kuliko matukio makubwa. Maneno madogo madogo, tabia ndogo ndogo, kutofautiana kudogo kudogo, mara nyingi ndio huwa kunaangusha nyumba kuliko matukio makubwa. Ndio maana kuna watu wengi waliolewa kwa harusi nzuri, kwa gharama, lakini mwisho wa siku ndoa zimevunjika mapema na haijulikani sababu wazi, pengine ni mambo madogo madogo. Kwa hiyo hakikisha unajali hata vile vitu vidogo vidogo. Usipende kumuumiza mwenzako pasipo sababu yoyote ya msingi. Panapokuwa hapana ulazima, jitahidi kila wakati kuhakikisha unamfurahisha mkeo au mumeo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtu aliyeolewa anapaswa kumpendeza mwenza wake. Mungu akubariki sana. Naamini umefurahia somo hili. Nitafurahi kama nitaona comment, nitafurahi kama nitaona like yako. Mungu akubariki sana, na uhakikishe pia una subscribe Divine Image Na kwa maoni pia unaweza ukatutumia maoni yako kupitia namba za simu hapo chini na kwenye inbox zetu za mitandao ya kijamii inayoonyeshwa baada ya hapa. Mungu akubariki sana. Be blessed.